بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا إلى حسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tuko katika kuzieleza zombo zitatu ambazo ndio nguzo za dola aina yoyote inayotaka kutekeleza majukumu katika ardhi hii. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulikieleza chombo cha kwanza ambacho ni bunge, na yana tukaeleza chombo cha pili ambacho ni baraza la mawaziri. Vipi Uislamu wazungumza nini kuhusu mawaziri? Vipi hutaguliwa? Zipi sifa zao? Haya tuliyaeleza kwa ufupi yana, na tukataja baadhi ya sifa zilizoko katika Qur'ani alizozungumza Nabii Allah Yusuf, na pia sifa zilizoko katika Qur'ani alizozizungumza ule binti ya Shuaib kumwambia babake amwajiri Nabii Allah Musa kwa sababu yeye ni qawiyun amin, ana nguvu na ana uaminifu. Na vile vile Nabii Allah Yusuf akaomba yeye apoe wizara ya hazina za ardhi kwa sababu yeye pia ani hafidhun alim. Hafidhun ndio atajua namna ya kuzihifadhi uzuri, pia ina maana ya uaminifu, na alim ina maana ya uyuzi. Kupitia aya hizi tukanena kwamba twaona sifa muhimu katika kugawanywa nyadhifa, katika kugawanywa majukumu. Kitu cha kwanza ni kuangaliwa masala ya takhasus, uyuzi, elimu ya pale anapowekwa ule mtu ambao tunataka kumpa lile jukumu. Pili ni uaminifu ambao ni kitu muhimu sana na ni chombo muhimu. Tatu ni uwezo, kudra qawi, awe atakuwa na uwezo kuweza kuziendesha zitu kama zile. Moja kwa moja leo tutaka kwenda kwenye chombo cha tatu ambacho ni as-sultatul qadaiya, makadhi au majaji au mahakama kama chombo muhimu. Tulizungumza nyuma kwamba hatua ya kwanza ya kutatua matatizo ya kijamii ni kubuni sheria na kanuni ambazo zitawapekesha watu na zitaleta maendeleo Na zitajaribu kuondosha matatizo. Lakini tukanena kwamba kanuni ikibaki ni wino yula karatasi, kwa maana haina mwenye kuisimamia na mwenye kuifuatilia kuitekeleza. Tukanena kwamba kanuni ikibaki sampuli hiyo haiwezi kutatua tatizo lolote. Kama leo twaona ketiwa zikao kadha wa kadha, kukabuniwa mikakati, kukabuniwa sharia, kukabuniwa kanuni, lakini kanuni zile wakati zinapokosa ufuatiliaji, wakati zinapokosa utekelezaji, hubaki ni makaratasi na minutes katika makaratasi, ukaona nyaka ngia nyaka toka, hakutatuki lolote kwa sababu hakuna usimamiaji. Kwa hivyo tukanena bunge ingawa ni chombo muhimu la kubuni kanuni na kubuni sheria, lakini sheria zile ni lazima kuwe kutakuwa na chombo baada ya kubuniwa na kuasisiwa, chombo kile kitazitukua sheria zile kuzitekeleza, ambao ndio baraza la mawaziri. Kisha ni lazima kuwe na chombo cha tatu ambacho kitamuhasibu na kitamuuliza ule atakaye kuzikiuka sheria kama zile, ambao ni mahakama, na zifuatiao ndani masala ya majela na hududi na faini na kadhalika, ili kuweza kuweka sawa. Sasa kitu tunachotaka kukizungumza sasa yao kwa mtazamo wa Kiislamu, tunataka kukizungumza chombo cha mahakama, koti na majaji, makadhi kwa ibara nyingine. Ingawa sisi tukinena neno kadhi huku akili yetu ikikimbilia kwenye kuoa na kuwata, kwa sababu hili neno kadhi limekosa madhumuni katika Uislamu, limevuliwa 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 nguo, limevuliwa mpaka limebakishiwa mambo haya mawili matatu yani. Sasa yao mtu ukisikia kadhi huwa akili yake ona labda kuna ndoa atakufunga sasa yao, ama tukisikia kadhi huwa twazungumza tuwafikiria mambo ya talaka, au tukisikia kadhi pengine tuwafikiria na mambo ya kurithi, ambao sie kadhi. Kadhi ni hakimu wa kila kesi, ni hakimu wa kila nini, kama tutakavyokueleza zile kesi zote za Kiislamu ambazo zimepangiwa sharia za kupigwa hadi, za kufungwa. Kwa hiyo tunataka tumzungumze kadhi kwa maana ya Kiislamu, si kadhi kwa maana ya serikali za yeo amezopoa kwenye sekta ya personal laws peke yake, al-ahwalu shakhsiya, hukumu za kifamilia peke yake, masala ya kuoa na kuwata. Kwa hivyo tunataka kuzungumza masala haya kwa urefu mpaka mambo ya majela na yanayofuatia ndani kwa mtazamo wa Kiislamu. Lakini kabla hatuyaingia ndani, tunataka tufahamu vitu zifuatazo. Kitu cha kwanza tumesoma sisi katika darasa hizi za Ramadhani za mwanzo mwanzo kwamba tabia ya mwanadamu ni tabia ya ikhtilaf. Hivi ndivyo Mungu alivyotuumba, wala yazaluna mukhtalifina, hawatowata kukhtalifiana. Tukaeleza kwamba sababu ya kimsingi ya kuundwa dola ulimwenguni ni kuondosha ikhtilaf kwa mtazamo wa Qur'an. Kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja wakakhtalifiana, faba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatumiliza mitumi, mitumi ndio wakaya na kitu kinachoitwa dola ili wapate kuhukumu. Mwenyezi Mungu akawateremshia zitabu na mizani, liyahkuma bainahum fi makhtalafu fihi, ili wapate kuhukumu. Kwa hivyo asli ya kuitwa dola ni kuondosha ikhtilaf, na wanadamu kukhtalifiana ni jambo la kawaida. Hiyo ni kitu hakitafuti. Na ukitaka kuzijua sababu za kukhtalifiana, kuna sababu nyingi.
Wanadamu kukhtalifiana. Sababu ya kwanza ni pupa. Pupa, mwanadamu ana tabia ya pupa amezoumbwa nayo, na pupa ndio lina matatizo makubwa. Tabia ya kutoshiba anachopata mwanadamu. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi zake, katika kutuonesha hii tabia ya mwanadamu ya kunenepa, na kila ukiipa hunenepa, wayataka. Tuambia lau kana libni adama wadiyan min dhahabin labtagha thaniya wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Lau mwanadamu ana uwangwa wa dhahabu, jangwa limejaa dhahabu, haitotosheka. Sio kwamba itakuwa mbasi, la, atataka wa pili. Akipoa wa pili atataka watatu. Wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Tumbo la mwanadamu hakuna kitu kinachoweza kuyaza isipokuwa ni mtanga. Hivi ndivyo mwanadamu alivyo, na kila akipata mwanadamu huona bado. Eleza safari katika kuifasiri watini mimi fikra hii kwa urefu sana ya hawa. Wewe angalia tu yaweza kunena, mimi alhamdulillah hata kufanya kazi, kupata nyumba yangu mimi, kuoa na kijumba changu basi, au kasikukodisha tena, na najua nina nyumba yangu mimi hutosha, alhamdulillah taishi kwa uzuri duniani. Lakini ukishakupata nyumba sasa, kwa kupata na kijumba cha pili au kwa akiba ya kukodisha na kwa nini, na pengine inshallah Mungu akinipa vijana waekee mustakbal future ya vijana, tazengea nyumba ya pili, tapata ya pili. Ukipata ya pili itakuwa lau tupata na ya tatu, pengine wajua kijana si mmoja mwanadamu, za kuzaa vijana wawili watatu. Na mara nyingine hizi nyumba si mbaya ukiwa nazo, mara waweza kutokea na matatizo, utapata kutukulia mkopo benki, utapata hati nani, utaiona huunda zile sababu. Sasa tangu ulipokuwa huna nyumba ya kuketi mpaka umepata nyumba ya kuketi, mpaka nyumba zimekuwa mbili, zimekuwa tatu, bado hushuka tu wendao tu. Wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Sasa hii tabia ya pupa, tabia ya kutoshiba kwa mwanadamu, ndiyo tabia inaoleta tatizo katika ulimwengu, ndiyo tabia inaoleta migongano kati ya wanadamu, kwa sababu huya sasa kukaanda kila mwamba ngoma huvutia kwake. Lakini na twapigania zitu yani kitu cha kusikitisha, minal asaf, twapigania zitu ambazo tutaziwata hapa sote, tutaziwata hapa, tutakwenda na sanda zetu tuingie katika kaburi. Hii ni tabia inayosababisha kuleta zita. Tabia ya pili inayoleta ikhtilafu kwa wanadamu si masala ya pupa wala hasad wala nini, kwa sababu hizi zote huzaliwa hapa kwenye pupa, hasadi nini. Tabia nyingine ni tabia ya kutoielewa haki. Mara nyingine inaweza kuwa watu wawili wote wana akhlaqi mzuri, wana misingi mizuri, wana dini, na wakawa hukosana, na ukitafuta hakuna sababu ya pupa, hakuna sababu ya hasad, hakuna nini. Sababu iliyoko ni kwa sababu ya tashkhisi alhaq. Kuna upungufu wa kuiona haki. Kila mmoja aona usawa wapi? Ni hapa, na hapa ndiyopo mimi ndipo, na pale aliyopo mwendani wangu sipo. Hizi pia ni katika sababu, na hizi huja kwa sababu ya watu kukhtalifiana akili, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sawa. Waswahili unena akili ni kama nywele, kila mtu una yake. Kwa hivyo kila mtu ana kiwango fulani cha akili, ana uwezo fulani wa kuweza kufahamu mambo. Sasa mara nyingine katika kule kutumia akili kwetu kutaka kuyafahamu mambo, huenda tukakhtalifiana, kawa kila mtu aona maslaha ni hapa na haki ndio hii, na tukafika mwisho mpaka Tukauana kwa sababu ya kutafuta haki. Sasa baada ya kwamba tabia ya wanadamu ni kukhtalifiana, je, ikhtilafu hizi ziwatwe tu? Ni hatari zikiwatwa, sababu ikhtilafu zikitoka kwenye ikhtilafu zikaingia kwenye tanazu, zikaingia kwenye utesi, huleta matatizo makubwa katika community. Angalia Uislamu mahala ulipofika, sababu ya kimsingi ni nini? Ikhtilafu. Baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa muda mfupi Sheikh, dola imesikilia kwenye kilele, dola ya Kiislamu. Uislamu umepanuka, lakini ikhtilafu zilizoetwa kwa pupa, ikhtilafu zilizoetwa kwa kutoelewa, Waislamu wakapigana wao kwa wao, wakaingia kwenye zita. Mbali na misimamo yetu, mbali na mawazo yetu kuhusu yale yaliyotuka, mbali na kugawanya haki na batil, mbali na kugawanya uadilifu na kunena huyu uko kwenye sawa, huyu uko kwenye batil, mbali na yote hayo tukiwatana nayo tulidhoofika. Na pale ndipo ilipokuwa chanzo chetu cha nini? Cha kudhoofika. Wakati kulipokuwa kuna majeshi mawili, kiangalia zita za kwanza zimeanda al-Imam Ali alayhi salam upande hunu na masahaba, na upande hunu kuna Ummul Mu'minina Aisha, zita za Jamal, kuna Zubair, kuna Talha. Ni zita ambazo muarikhina wanena baadhi waliokufa katika Waislamu katika zita zile karibu 30,000, ambao hata zita waliopigana na makafiri hawakufa idadi hii. Ukiangalia zita za pili, zita za Siffin, huku Imam Ali na huku Muawiya na Amr ibn al-As. Ukiangalia zita za tatu, zita za Nahrawan, huku Imam Ali na huku Khawarij. Na namna hiyo sasa kukaendelea zita mpaka kukafikiwa Karbala, kukaendelewa Bani Umayya, Bani al-Abbas, dola ikawa ya tatawanyika na ya mumunyuka, dola ya Kiislamu. Ikhtilaf. Sasa ndio utakuta mmoja katika malengo ya dola ya Kiislamu imekuwa kuondosha hizi ikhtilaf na kusisitiza katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa aslihu dhata bainikum, fanyani maslahi wakati mkiwa makosana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia ikiwa kuna zipote ziwili za teta za Kiislamu, fanyani maslahi, na ikiwa kuna kipote kitakataa maslahi kipijwe zita. Lazima kipijwe zita, kwa sababu Uislamu hataki maslahi ya fatiha, maslahi ya yeo, maslahi ya kutezana shere mara nyingi, kwa sababu maslahi haimaanishi kuwaweka watesi wawili kuambia jamani ni haya bana ndo nitutieni fatiha iliyopita patia wal biniyati shifa wa dafil bala wa ila hadrati nabi Sayyidina Muhammad, kwamba yamezie. La Sheikh, kuna tatizo, lifuatwe tatizo, latoka wapi tatizo, kwa nini liweko hili tatizo? Na ndio utaona maslahi hupatwa na asubuhi hutetwa usiku, au patana usiku hutetwa, kwa sababu ule mpatanishi hakulitibu au hakutibu msingi wa tatizo. Mbegu ya tatizo imetoka wapi? Na ikajaribu kufuatiliwa kwamba hili ndio problem na hili lazima iondoshwe, ili ndio pingamizi iliyowafanya watu waketi mbali warudi waketi pamoja. Umoya haui kwa ajili ya neno tu umoya. Watu kunena mathala tuwe ni wamoya, kama yo huimba kama nyimbo, taka umoya, taka umoya. Hali umoya kwa umoya, kwa halikuya kwa aya, haliko maneno yangu na yako, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hadithi tele tele ziko, mamia ya hadithi, hakuna maneno mengine yataongeza yawe zaidi ya yale. Umoya una sababu zake za kuuweta. Wakati watu watakapokuwa waheshimiana, Wakati itakapokuwa watu waijua haki iko wapi na batil ni ipi, hapo ndipo kutakapokujua watu watashikana na haki. Haki wakusanye watu kwenye umoya, sio kutanganya haki na batil kwa ajili ya umoya. Hakuna habari hizo. Kwa sababu ya umoya tuitanganye haki na batil, tufanye cocktail ya haki na batil, la. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu anena watu zipote ziwili zikikosana wafanyieni maslaha, fa in baghat ihdahuma, kimoya kikiwa kimetoka kwenye misingi ya haki kipigwe zita mpaka kifahamishwe kwamba ima urudi kwenye laini yetu ni hii, au wewe humo kwetu sisi, kwa sababu wewe uko mbali na misingi ya umoya wetu. Hivi ndivyo umoya, na haya ndiyo maslahi yanavyofanywa. Na hapa ndipo kunapokuwa maslahi ni bora, kama maneno anaonena al-Imamu Ali alayhi salam kumpokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anatuambia salahu dhati albayn afdalu min amati salati wasiyam. Mtu kushughulika na kupatanisha walioteta ni bora amali hii kuliko kuswali na kufunga. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna haki ya kae, hakuna haki ipitiwao na muda. Manake kuna baadhi ya maslaha huwa ni maslaha ya haki imepitiwa na muda mpaka mtu ameisahau ama imemchosha. Uislamu haukubali mantiki hiyo, mantiki ya wanaoita bei wal waqt, ku buy time. Kwa buy time, kwa buy time mpaka likazoweka lile la majongo. Hakuna katika Uislamu mantiki hiyo. Tampata al-Imam Ali atuambia al-haqqul qadim la yubtiluhu shay, haki yakae haibatilishwi na kitu, haipitiwi na wakati haki ikaoza. Miaka 6, 10, 20, 40, 50, 100, haki haiozi, na haki yabaki ni haki. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi, masala ya ikhtilafu ni masala marefu tukitaka kuyazungumza, lakini ninachotaka mimi ni kufikia kwamba kuna umuhimu katika jamii kuwe na kadhi, kwa sababu watu wanapokhtalifiana ni lazima kuingie mtu kati ili uadilifu utoe maamuzi yake. Bila ya uadilifu hakuna dunia itakwenda. Na ndio utazipata aya nyingi ambazo zatufahamisha kwamba katika malengo ya kutumilizwa mitumi, moya ni kuya kuhukumu, kuya kuwahukumu watu wakati wakikosana. Hii ndio kazi ya mitume wamezokuya. Lakini suala ni hili, ni nani ambaye kwamba watatulicha kusoma darasa hawa? Ni nani ambao kwamba ana haki ya kuhukumu? Manena nyuma, utawala wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kuhukumu pia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio ameteremsha zitabu kwa sababu kuhukumiwe. Mwenyezi Mungu atuambia, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lilkha'inina khasima, katika suratu Nisa. Sio atuambia sisi tumekuteremshia wewe kitabu kwa haki ili upate kuhukumu baina ya watu na usiwe ni mtesi, ni msaidizi wa makhaini. Lazima siku zote uweko na watu ambao ni wa kweli. Wa in hakamta fahkum bainahum bilqisti inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Na wakati Waislamu wanapokosana wawe na hadhari sana kwenda kuhukumiwa na hukumu zisizokuwa za Mungu. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya atujalia, atuambia kwamba katika kukamilika imani zetu ni kuridhika na hukumu zinazotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Atuambia fala wa rabbika. Sikiza Mwenyezi Mungu hapa katika aya hii, katika Suratu Nisa aya 58, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Na hapa kwa Mola wako hawaamini, haikamiliki imani yao, haiwezi kukamilika imani yao mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao. Tena isitoshe fima shajara bainahum, wakati wakigongana vae kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hukumu. Thumma, tena baada ya kuwa hukumu, wakati unapotoa hukumu wewe uko kwenye sawa, wewe uko kwenye batil, kutimu imani ni wapi? Thumma la yajidu fi au min anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Watoke ikiwa roho yao iko safi, wasihisi kinyonge chochote katika nyoyo zao, wasitoke na uhu na kitunu. Hukumu gani bwana hizi? Wanapotoka na kitunu kama hiko mbele ya mahakama yako ya Rasulullah, au imani yao ina wasiwasi. Kama ule alosimama katika zita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kupigana zita kukaitwa ghanima, Mtume akazigawanya zile ghanima. Katika kuzigawanya zile ghanima, Mtume hakuzigawanya sawa, kwa maana kiwango sawa sawa, aligawanya kulingana na watu walivyo. Kuna wengine akawapa nyingi, wengine akawapa katiti. Mmoja akainuka asiridhike na hukumu ya Mtume kama ile, amwambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu. Jamaa inuka peza Mtume, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya uadilifu bana, wewe kugawanya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwangalia, amwambia in lam a'dil ana faman ya'dil, ikiwa mimi sikufanya uadilifu, ni nani katika dunia hii wamtarajia mwingine atafanya uadilifu? Ni nani? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni kuonesha kwamba hakuridhika ndani ya moyo wake kuona namna Mtume anavyogawanya, namna anavyofanya uadilifu, ni maana imani yake iko na wasiwasi. Na katika Suratu Nisa aya 65 pia Mwenyezi Mungu atuambia innama kana qaulul mu'minina, hakika si lingine liwe neno la waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, pindi wanapoitwa kwa Mungu na mtumi wake, liyahkuma bainahum, ili apate kuwa hukumu baina yao. Wamekhtalifiana wana nini, huwa maneno yao ni yapi? An yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun, wanene tumesikia na tumetii. Leo kitu cha kusikitisha ndugu zangu Waislamu, sitaki kutoka kwenye mada, lakini na nukta muhimu nataka kuishiria ya kutimiza Uislamu wetu. Leo Waislamu katika jamii zetu tumeshindwa kubuni mahakama za kutatua matatizo yetu, pamoja na mashehe tulionao na viongozi. Sitaki kunena makosa yako kwa nani. Leo imekuwa mpaka kesi za mke na mume, mbali na kwamba tuna makadhi, zashindwa kumalizwa mpaka ziende zikamalizwa makotini kwenye civil law. Sisi kwa sisi tumeshindwa, tukikosana, tukikhtalifiana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, Sheikh, ametukataza kwenda kuhukumiana kwenye sharia ambazo si za Mungu. Afa hukma aljahiliya yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Wataka hukumu za kijahili? Ni nani mzuri wa kuhukumu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye imani? Katika hadithi twaambiwa Tusende kwa watu hawa, twende kwa Mwenyezi Mungu. Inil hukmu illa lillah yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaopambanua baina ya haki na batil, na yeye ndio mwenye kuhukumu, bora kuhukumu. Waman tahakama ilayhim fi haqqin au batilin fa innama tahakama ila taghut. Katika hadithi tuambiwa ule atakayekwenda kuhukumiwa na wao basi ajue sawa sawa amekwenda kufuatia haki yake au amekwenda kufuatia batili yake. Fa innama tahakama ila taghut, ajihisabu amekwenda kwa taghuti, na taghuti ni ule tulioambiwa tumkufuru sisi. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Taghuti, wanazuoni watuambia watafsiri, ni kila mtawala anayetawala kwa hukumu ambayo si ya Mwenyezi Mungu, huyo huitwa taghut. Faqad tahakama ila taghut wama yahkumu lahu, na wakati anapokuhukumia akakupa haki, fa innama ya'khudhu suhtan wa in kana haqqan, yale mali unayoyatukua kwa hukumu yake ni mali ya haramu hata kama ni haki, hayastahiki kuliwa. Li'annahu akhadhahu bihukmi at-taghut, kwa sababu ameyatukua mali yale kwa hukumu ambayo ni ya kitaghut. Wama amara Allahu an yakfura bih, na Mwenyezi Mungu amemwamrisha akufuru. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki kufahamika makosa, maanake mtu aje na mimi sasa ustadhi hutuambia tusende tena makotini, tusende wapi? La, sijanena watu wasende makotini, lakini ikiwa tunao uwezo wa kumaliza mambo yetu sisi kwa sisi, ikiwa sisi tuna watu wazima kwenye mii, ikiwa sisi tuna wasomi katika mii, ikiwa sisi tuna wanazuoni katika mii, kwa nini leo iwe mpaka kesi za leso sisi twenda kupekana makotini? Na sisi tuna kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kitabu hiki mimi siko tayari kinihukumu mimi, nani atakuwa tayari kimhukumu? Leo twenye ghera mno ya kusimamisha dola ya Kiislamu, twenye ghera ya kusilimisha watu. Kwanza sikujisilimisha sisi wenyewe. Tuna ghera mno ya kupiga takbiri nyingi, na tukiwaona wasokuwa Waislamu kuwatisha na kuwaambia takbir na kuwaonesha kitabu kwamba sisi tuko tayari, ambao sisi 90% ya kitabu kama hiki tumekikufuru na tunataka sisi kwanza kusilimu tukifuate hichi kitabu. Kwa nini hatuanzi na nafsi zetu? Nani atatunyima? Kwani wangapi hapa, wakati tukirudi nyaka za nyuma, wakati watu walipokuwa wakiketi wakihukumu kesi zao wao kwa wao, hapa kulikuwa kuna makadhi, kuna mawakili. Tarikhi yetu kulikuwa kuna mawakili, sio yeo tu mtu enda kwa kadhi tu, kulikuwa kuna watu maulamai wakifanya kazi za uwakili. Sisi ni vijana hatukuyaona mambo haya, lakini wale waliokuwa watu wazima wameyaona mambo haya, walikuwa wakubwa zetu. Kulikuwa na mawakili, Sheikh. Kikushinda wewe katika kesi ulikimwendea, kina Said Omar Sagaf, kina nani, watu wakiwaendea, ukizungumza nao, ukimweleza kesi yake, akaenda akiingia kwa mujibu wa kisheria, akikutetea. Zombo hizi zilitupotea vipi? Nani alizipoteza? Ni Kibaki? Ni Moi? Ni Kenyatta? Sisi wenyewe. Leo tumeketi twaika matanga tukilia mara nyingi, tukinena twanyanyaswa, na sisi twapoteza baadhi ya zombo muhimu ambazo ziko kwenye mikono yetu. Leo ikiwa ni heshima ya mswahafu, hakujatoka kafiri akaja akaukosea mswahafu hunu. Nazungumza hapa Kenya, sizungumzi duniani. Lakini tunaweza kutoka mimi na wewe ndio tukaukosea mswahafu hunu.
Hatatoka asiokuwa sisi akadharau kiongozi wetu ambao kwamba sisi tumuheshimu, tutaanza mimi na wewe kumkosea, ndio na mtu mbali afanye nini? Waila nani alomuondoshea chief kadhi haiba? Ni nani? Kwa nini wakati sehemu kama zile hatupeki watu wa kisawasawa, ikiwa watu wale si wa kisawa? Wale walionena yuzi leo, mbali na kuli ihtirami na chief kadhi, ni mtu msomi na amesoma, zimesomeka, lakini kitu cha kusikitisha ukiangalia baadhi wengine ya makadhi utakuta ni matatizo, ilmu yao ina matatizo. Ni serikali inayotukua majukumu yale? Si serikali. Ni nani? Ni sisi. Kwa nini hamusomi dini yenu? Kwa nini hatuweki mikakati ya kusomesha watu ambao tutawaandaa kuwa makadhi wa kisawa sawa? Si university ziko tele ulimwenguni? Si masomo leo yako wazi kila mahali? Kuna tena milango ya nyuma leo. Nyuma kulikiambiwa pengine ngao usomeshwa kwa milango ya nyuma, ama usomeshana wao kwa wao. Yeo iko free, wako wapi wenye kusoma? Wako. Kwa nini tunajifita kwenye pazia za urongo mara nyingine, kama ambao kwamba wasomi kweli, na hakuna wenye kusoma, hakuna aliyekhiniwa elimu, lakini wako waliojikhini elimu watu. Hili ndio matatizo tulionayo. Kwa hivyo ndugu zangu, hadithi Imam Sadiq atuambia au aulizwa, watu wawili wamekosana. Tunamuuliza Imam Sadiq, akamwambia watu wawili katika sisi wamekosana, tufanye nini? Kwatakikana hukumu, kwatakikana mtu hukumu. Awaambia yanzurani man kana minkum mimman qad rawa hadithana wa nadhara fi halalina wa haramina wa arafa ahkamana falyardhu bihi hakaman fa inni qad ja'altuhu alaykum hakiman fa idha hakama bihukmina falam yaqbal minhu fa innama istakhaffa bihukmi llah wa alayna rad waradu alayna radun ala Allah wa huwa ala haddi shirki billah. Imam Sadiq amwambia watu wawili wakikhtalifiana, tafuteni mtu, sikiza hadithi uzuri, tafuteni mtu ambaye amepokea hadithi zetu, yani hadithi za Uislamu, yani tafuteni mtu mwanachuoni ambaye amepokea hadithi zetu, wa nadhara fi halalina wa haramina, na akawa ana ilmu ya kuyua halali na haramu, wa arafa ahkamana, na kuziyua hukumu za Kiislamu, faliyardhau bihi hakama, hoyo wakimpata wamweke ndio kadhi wao, awahukumu kesi zao. Fa inni qad ja'altuhu alaykum hakima, mimi nimeze kumjalia ni hakimu yulenu. Mkimpata mtu namna hiyo mkaamua kuketi awahukumu, Imam Sadiq anena na mimi nimeze kumfanya ni hakimu, nimempa uwezo wa kadhi kuwa hukumu. Fa idha hakama, isitoshe Imam Sadiq anena mtakapokutafuta mtu huyo na akahukumu baina yenu bihukmina, kwa hukumu anaoipokea kutoka kwetu, falam yaqbal minhu, mmoja asikubali uamuzi wake, fa inna mastakhaffa bihukmillah, basi ajue hoyo hakuiregesha hukumu ya hoyo, ameregesha hukumu ya Mwenyezi Mungu, amedharau hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alaina rad, na akimrudisha hoyo ameturudisha sisi. Waraddu alaina raddun ala Allah, na atakaye kuturudishia sisi amemrudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ala haddi shirki billah, na mwenye kukataa hukumu ya Mwenyezi Mungu uko katika mpaka wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ni nyingi sana ndugu zangu ambazo zatuonesha sisi masala kama haya. Suala ni zipi sifa za kadhi katika Uislamu, ule anayestahiki kuwa kadhi? Hapa ndipo mahala muhimu sana, sifa zake. Pili, Ni vipi chombo hiki cha ukadhi kitaweza kutekeleza malengo yake, kwa sababu ndipo mahala pa hatari. Corruption nyingi ziko wapi? Ziko hapa. Kwa hivyo Uislamu umepanga mikakati gani kukimbia ufisadi katika chombo cha ukadhi, ili chombo hiki kitekeleze malengo yake, ambayo katika malengo yake muhimu ni nini? Kusambaza uadilifu na kumpa kila mwenye haki apate haki yake. Kwa hivyo hata mwanzo tuziguse baadhi ya sharti katika Uislamu ambao mtu aweza kuwa jaji, yani kuwa kadhi. Sharti ya kwanza bila shaka ni albulugh, awe amebalighi, hawezi kuwa kijana mtoto, na kubalighi kwa mujibu wa umri wa Kiislamu. Sharti ya pili ni awe na akili, au wanavyosema kamalul aql, akili imezokamilika, sababu ni mahala panapotumia akili kiasi kikubwa. Sharuti ya tatu ni alislamu wal iman, lazima awe mu'min. Hawezi kuketi mtu ambaye kwamba si Muislamu, si mu'min, ahukumu mahala kama pale. Sharti ya nne ni al-adala, awe muadilifu, wa ila tutakuwa hupeka kilio matangani. Yo simande ule mwenye kunena mshairi wa Kiarabu, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fihi ala raqsi, ikiwa mwenye nyumba hupiga ngoma utawalaumu vijana kuteza? Huwezi kuwalaumu vijana kuteza ngoma, sababu yeye mwenye nyumba ndio wapijao. Kwa hivyo ikiwa kadhi atakuwa ni mwadilifu, sasa nani atakao kutupa mwadilifu? Nani atakao kutupa uadilifu? Tuwezi kupata. Ikiwa chumvi ndio inaotegemewa kutengeza chakula kikiharibika, kiharibika chumvi, nani itaitengeza? Hii ndio taabu tulionayo leo, sababu pale tunapotarajia kupata uadilifu hatupati uadilifu, na wakati ukitaka kuletwa uadilifu hupangwa njama za kuharibu uadilifu. Leo kumewekwa anti-corruption. Anti-corruption kuzengea hizo senti. Hizo senti mpaka zitakapokupatikana zilotumiwa nyingi zaidi sasa za kuzengewa hizo zilopotea, kwa sababu ule msimamizi peke yake tu, mbali hakuyapangwa wengine, au mama mwenyewe tu sijui mshahara wake ni milioni 2 kwa mwezi. So tafadhali hizo miezi milioni 2 kama mlizitia kwenye bajeti tukaendelea nazo tukaangalia maslaha yetu. Umekuwa kama ule, mara nyingi mimi hupiga mfano, jamaa amepotelewa na shilingi 5, ameajirisha kibarua, amempa shilingi 100, amzengele shilingi 5 yake imempotea. Mbali amepoteza shilingi 100 zaidi ya shilingi 5, apoteza na wakati wa watu kutumiwa kuzengewa hiyo shilingi 5. Ingesamehewa ile shilingi 5, tukachukua shilingi 100 tukaangalia mambo yake na tungewafiri wakati wa kupotezwa. Ndio ulimwengu wa leo. Ala kulli hal, uwe ni mwadilifu. Tano, taharatul maulid, narudia pale pale, awe msafi wa mazazi, kwa maana awe mwana halali. Mahali kama hapa ni mahali pakubwa, ni mahali patakapaheshimiwe, si mahali ambapo kila mtu aweza kupaketi. Lazima mtu amezaliwa katika ndoa ya sawa sawa, yani kwa maana si mwana haramu. Pia awe na sifa ya uyuzi. Baadhi ya ulama wamenena lazima kadhi asikilie daraja ya ijtihadi kuuelewa Uislamu, sababu yeye huwa hukumu. Baadhi ya ulama wamenena la, hata kama hakusikilia daraja ya ijtihadi, lakini awe muyuzi Kwa ule mwanachuoni anaomfuata amuyua hukumu zake hutumia vipi. Yani ikiwa yeye ni muqallid yuamfuata mwanachuoni mwingine awe ataziua. Hapa kidogo nitaka kupaweka wazi, wakati umenibana tu, lakini nitaka kupaweka wazi sana. Kuna hatari moja ya mtu kuwa kadhi asiwe mujtahid. Kuyua hukumu ni rahisi ikiwa ni msomi, taban si rahisi kwa kila mtu yani. Ikiwa ni msomi zitaabu tele na nini na nini. Hatari iliyoko, kuna wilaya, kuna wakati watumia wilaya sio wahukumu, yani watumia power. Kuna power fulani Mungu amempa nani? Amempa kadhi, na power zile amepewa kadhi aliye mujtahidi. Mfano, wakati inapokuja kesi kwangu mathalan ya mume na mke, mume amdhulumu mke, amnyanyasa, namwambia mwanamume mpe haki zake mwanamke, hataki kunisikiza. Kama kadhi na uwezo wa kuivunda ile ndoa, ile ni wilaya, ni sulta. Wilaya ile si kila mtu anayo kwenye mkono wake, ni hatari. Waweza kuzivunda ndoa zisivundike, ukawafanya watu waishi mbalimbali na kumbe ni mume na mke. Ni nani mwenye sulta, mwenye power ya kunena naivunda sasa yao hii ndoa, hata kama mume hataki kutoa talaka naitoa mimi? Hii ni power kubwa shekhe. Hii mwenye nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amewapa baadhi ya wenye uwezo. Hapa kuna hatari. Ama ikiwa ni masala ya kuhukumu, muoze huyu, ntoe huyu, imepita talaka, haikupita, hurithiana, hurithiana, haya huwa mambo matoto. Lakini wakati unapokuja kutumia kile cheo chako sasa kufardhi maamuzi fulani, hapo ndipo hatari. Kwa hivyo awe na elimu ya sharia, hizi ni katika sharuti. Awe muungwana, wengine wamenena, awe mwanamume, sababu mwanamke hawezi kuwa kadhi kwa mambo ambayo nimetangulia kuyaeleza. Na baadhi ya ulamai wameweka sharti ya kuona na kusikia, yani hawezi kuwa kadhi mtu ambaye kwamba ni tongo au mtu ambaye kwamba ni kiziwi, ni duko, hasikii, kwa sababu hasijui atahukumu namna gani, kwa sababu kuna mambo ataka kuyaona, kuna ushuhuda ataka kuona, kuna ushuhuda ataka kusikia. Haya ni masala, na ikiwa atasikia kwa masikio ya mwingine itakuwa huyo mwingine ni aula awe kadhi yeye kuliko yeye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
Suleimani wapi yo?
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
Ha? Suleiman.